Maji safi kwa mfano, yakiwa kwenye ndoo au mtungi, yanatakiwa kwanza yasiwe yametumika kwa kufulia, kunawia ama kuosha vyombo. Ya pili, yasiwe yameingiliwa na najisi. Ya tatu, yasiwe yamebadilika rangi yake asili. Ya nne, yasiwe yamebadilika harufu yake ya asili. Na ya tano, yasiwe yamebadilika utamu wake wa asili. Maji safi yakiwa kwenye ujazo wa pipa au zaidi huhesabika kuwa ni mengi. Maji safi yakiwa mengi hayaharibiki kwa kufulia au kuogea au kuosha vyombo ndani yake, ila huharibika kwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, kuwa na rangi isiyokuwa asili yake. Pili, kuwa na harufu isiyokuwa asili yake. Tatu, kuwa na utamu usiokuwa na asili yake. Kwa mfano, maji ya bahari ni ya chumvi, lakini yanafaa kujitoharishia kwa sababu yako katika asili yake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Adhana ni mwito maalum kwa Waislamu kwenda kuswali. Wanaposikia adhana, Waislamu husimamisha shughuli zao zote na kuelekea msikitini. Yapo maneno maalum ya adhana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inarudia, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ninashuhudia kuwa hapana Mungu isipokuwa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ninashuhudia kuwa hapana Mungu isipokuwa Allah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ninashuhudia kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ninashuhudia kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah.
Hayya 'ala salah.
Njoo kwenye swala.
Hayya 'ala salah.
Njoo kwenye swala.
Hayya 'ala al-falah.
Njooni kwenye kufuzu.
Hayya 'ala al-falah.
Njooni kwenye kufuzu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa.
La ilaha illa Allah.
Hapana Mungu ila Allah. Ikama ni wito Wa kuwasimamisha Waislamu kwa ajili ya kuanza kuswali. Pakikimiwa husemwa
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala al-falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Ninashuhudia kuwa hapana Mungu ila Allah, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Njooni kwenye swala, njooni kwenye kufuzu. Swala ipo tayari, swala ipo tayari. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. La ilaha illa Allah, hapana Mungu ila Allah. Naposwali husimama na kuelekea kibla, hutia nia moyoni kuwa anaswali swala ya adhuhuri au la asri au magharibi au isha au alfajiri. Kisha huendelea kuhirimia swala kwa kusema
Allahu Akbar.
Allah ni mkubwa. Kisha anasoma Suratul Fatiha kwa kusema
Bismillahir Rahmanir Rahim.
kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Shukrani zote njema zinamstahiki Allah, Bwana mlezi wa viumbe vyote,
Arrahmanir Rahim.
mwingi wa rehma mwenye kurehemu,
Maliki yaumiddin.
mfalme siku ya malipo.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Ihdina siratal mustaqim.
Tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka,
Siratal ladhina an'amta alayhim.
njia ya wale uliowaneemesha,
Ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
siyo ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea.
Amin.
Baada ya hapo atasoma sura yoyote au aya katika Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Qul huwallahu ahad.
Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Allahu samad.
Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kuombwa msaada.
Lam yalid wa lam yulad.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
wala hana anayefanana naye hata mmoja. Rukuu ni kitendo cha kuinama kwa mbele na mikono kushika magoti pasi na kuyakunja. Tunaporukuu tunasema
Allahu Akbar.
Allah ni mkubwa.
Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim.
Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliye mkuu. Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliye mkuu. Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliye mkuu. Kuitidali ni kitendo cha kunyanyuka kutoka kwenye rukuu na kusimama wima. Tunaitidali kwa kusema
Sami Allahu liman hamidah.
Allah anamsikia kila anayemsifu.
Rabbana walakal hamdu.
Ewe Bwana mlezi wetu, sifa zote za ukamilifu ni zako. Kusujudu ni kitendo cha kuenda chini na kugusa viungo saba katika ardhi. Tukiwa katika sijida tunatamka maneno yafuatayo:
Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la.
Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliyetukuka. Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliyetukuka. Utukufu ni wako Ewe Mola wangu uliyetukuka. Kinachofuata ni kikao kati ya sijida mbili. Kikao kati ya sijida mbili ni kunyanyuka kutoka kwenye sijida.
Allahu akbar.
Allah ni mkubwa. Na tukiwa hapo tunasema:
Rabbi ighfirli warhamni.
Ewe Bwana Mlezi, nisamehe na unirehemu. Kisha tutarudi tena kwenye sijida ya pili kwa kusema:
Allahu akbar.
Allah ni mkubwa.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliyetukuka. Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliyetukuka. Utukufu ni wako ewe Mola wangu uliyetukuka. Baada ya sijida hiyo, hapa ndipo atakuwa amekamilisha rakaa moja. Kama atakuwa kaa ya mwisho, atakaa attahiyatu, na ndani ya hiyo attahiyatu atasoma attahiyatu na kumswalia Mtume.
Allahu akbar.
Allah ni mkubwa.
Attahiyatu lillahi as-salawatu at-tayyibatu.
Maamkizi yote mema na swala zote nzuri ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Amani na rehma ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mtume wa Allah na rehma zake. Amani iwe juu yetu na juu ya waja wa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ninashuhudia kuwa hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia kuwa Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
E Allah, mrehemu Muhammadi na wafuasi wa Muhammadi kama ulivyomrehemu Ibrahim na wafuasi wa Ibrahim. E Allah, mbariki Muhammad na wafuasi wa Muhammad kama ulivyombariki Ibrahim na wafuasi wa Ibrahim. Hakika wewe u mtukufu na msifiwa wa haki. Baada ya hapo, tutamalizia swala yetu kwa kutoa salamu, na tunatoa salamu kwa kuelekea upande wa kulia kisha kumalizia upande wa kushoto.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amani na rehma za Allah ziwe juu yenu. Amani na rehma za Allah ziwe juu yenu.